Klabu ya waandishi wa habari mkoani Shinyanga imepata viongozi wake wapya watakaokiongoza kwa kipindi kingine cha miaka 5 ijayo. Katika uchaguzi huo, Greyson Kakuru amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa Shinyanga Press Club baada ya kupata kura 12 dhidi ya kura alizopata wapinzani wake, ambapo Stella Ibengwe amepata kura 11 na mwenyekiti aliyekuwa akitetea kiti chake Malunde Kadama amepata kura 10. Wajumbe watano wa kamati ya utendaji waliochaguliwa kwa kura za ndio ni pamoja na Shija Felician, Frank Mshana, Suzy Butondo, Marco Mipawa na Marco Maduhu. Pia mkutano huo umewachagua wajumbe watano wa kamati ya maadili, watatu wanatokana na waandishi wa habari huku wawili wakitoka nje ya kundi la waandishi wa habari ambao ni Stella Ibengwe, Suleiman Abeid na Simeo Makoba. Wajumbe wawili ni kutoka nje ya kundi la waandishi wa habari ambao ni David Nkulila na hakimu mfawidhi wa mahakama ya mkoa Mheshimiwa Masesa. Msikilize hapa msimamizi wa uchaguzi David Nkulila akitangaza rasmi matokeo ya uchaguzi huo.
Matokeo kama ifuatavyo. Tukianza na mweka hazina ambaye alikuwa ni Karen Masasi, kura alizopata ni 27, lakini kura za hapana ni 5, na zinatoa matokeo ya Karen Masasi kuwa ndiye mtunza hazina aliyechaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa waandishi wa habari mkoa wa Shinyanga. Tunakuja nafasi ya katibu msaidizi, alikuwa ni mgombea mmoja Kasisi Costa ambaye kura zimesomeka kama ifuatavyo. Kapata kura 27, lakini kura za hapana ni 4 na kura moja ni mbovu, imeharibika, aliweka tu piga kura A. Kwa hiyo kwa matokeo haya Kasisi Costa ndiye aliyechaguliwa kuwa katibu msaidizi wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Shinyanga. Tunakuja kwenye nafasi ya katibu mtendaji. Nafasi hii iliombwa na watu wawili, kuna Ali Litiawi na Moshi Ndugulile. Matokeo ya kura, Moshi Ndugulile alipata kura 14, Ali Litiawi kura 18. Kwa matokeo hayo, Ali Litiawi ndio katibu mtendaji Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Shinyanga. Tunakuja kwenye nafasi ile kubwa. Waliogombea walikuwa ni Greyson Kakuru, Stella Ibengwe na Kadama Malunde. Matokeo ya kura ni kama ifuatavyo. Kadama Malunde alipata kura 10, Stella Ibengwe kura 11, Greyson Kakuru kura 12. Kwa matokeo haya, mkutano mkuu unaonekana umempitisha sasa Greyson Kakuru kuwa mwenyekiti wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Shinyanga.
Mara baada ya kazi ya kutangaza matokeo, viongozi wapya waliochaguliwa wanapata fursa kutoa shukrani zao kwa wapiga kura.
Kunipa fursa hii ya kuwa kiongozi wenu. Tatu, napenda kumshukuru msimamizi wa uchaguzi, amesimamia vizuri kwa haki. Fursa hii au nafasi hii mlionipa kwangu naona ni deni. Ni deni kwa sababu kuna vitu, kuna mambo kama sisi viongozi lazima tuyafanye ili hao wanachama waliotuchagua wakubali kwamba kweli hawa ni viongozi sahihi tuliochagua. Kwa hiyo nawahakikishia kuwa kwamba tutashirikiana wote, kila mwanachama atakuwa na nafasi kama alivyo na nafasi mtu mwingine katika chama chetu. Awe kiongozi asiwe kiongozi, kila mtu atakuwa na nafasi sawa katika chama chetu.
Wanachama wa Shinyanga Press Club naomba wategemee kwangu uadilifu katika utendaji kazi ambao utazingatia zaidi katiba ya SPC. Katika utendaji kazi wangu sitotoka nje ya katiba, na nitaomba sana ushirikiano wao pindi wanapoona kwamba wana maoni yoyote ambayo yatasaidia maendeleo ya klabu ya waandishi wa habari wa Shinyanga Press Club, wayafikishe kwa haraka kwangu ili niweze kuna mimi kuyafikisha katika kamati tendaji, tuyachakate na kuyapatia ufumbuzi.
Kwanza nawashukuru kunichagua katika nafasi hii kwa kunipa imani kwamba ninaweza.
Ninatumaini wataona mabadiliko, sio yale ya awali, yataona mabadiliko mapya, sio kama wale waliokuwa wameyazoea. Natumaini tutafanya kazi, tutashirikiana, yale makundi yaliyokuwepo ya kampeni tuyavunje, tuendelee kuchapa kazi. Nitapokea ushauri wa kila mmoja na nini kifanyike, na yale makundi ya kubaguliwa kwa waandishi yote tutayatekeleza.
Nao baadhi ya wagombea wengine ambao hawakupata nafasi ya kuchaguliwa katika uchaguzi huo wanapata fursa ya kutoa shukrani zao kwa wapiga kura.
Shinyanga Press Club kwa kura ambazo mmenipatia, kura 11 si haba, ni kura nyingi sana. Nawashukuru sana kwa kuonyesha ushirikiano wenu kwangu, na imani tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Pia nawatakia kila la heri uongozi mpya wa SPC, ufanye kazi kwa kuzingatia maadili ili SPC iweze kusonga mbele. Asanteni.
Kwa siku ya leo, katumieni changamoto ambazo sisi hatukuweza kuzitatua, lakini pia pale mtakapokwama msiogope na wala msijishtukie kutuomba ushauri. Ni vigumu sana kuendesha press club bila kuwa na taarifa. Niwatakie kila la heri na niwapongeze sana kwa kupata viongozi wapya. Wapeni ushirikiano.
Suleiman Abeid, Kahama TV Online.
Karibu Kahama. Karibu Lendindos Club, zamani Galaxy Pub mjini Kahama. Tunatoa huduma za vinywaji aina zote, vyenye vileo na visivyo na vileo. Hapa utapata juisi aina zote, matunda, kahawa, maziwa freshi na mgando, cocktail, cappuccino na bites aina zote. Tuna vyakula bora kama vile mbuzi choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho, samaki choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, kuku choma, foil, rosti, makange, mchemsho na fried, ng'ombe choma, foil, rosti, makange, freestyle na mchemsho. Pata burudani safi kila siku, live band kutoka kwa Lendindos Band kuanzia saa 1 usiku hadi saa 6 usiku. Muziki kutoka kwa madjs wakali, karaoke night baada ya band. Usalama upo kwa mteja na mali zake, pia parking ya kutosha. Lendindos Club 2020, usipime.